Mwenye hekima ana nguvu, mwenye maarifa anaongeza uwezo. Mithali 8 anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. So kile unachokifahamu katika hali ya kiroho kinakupa nguvu. Maadui zetu wengi wanatushinda kile wanachofahamu. Sema amen. Ili nguvu ya kiroho iongezeke, lazima ufahamu vitu vingi hata kuhusu adui zako, sio tu Mungu wako, hata kuhusu adui zako, namna wanavyofanya kazi. Unapofahamu unaongeza nguvu. Sema ninapofahamu ninaongeza nguvu. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kama Eva na Adam wangejua hila ya adui kula lile tunda, wangekuwa na nguvu ya kukataa. Lakini kwa sababu hawakufahamu, hawakuwa na nguvu. Sema amina. Ufahamu utakupa nguvu ya kumwambia adui, no, this siwezi kufanya hiki nafanya. Utajua sehemu ya kujipa mipaka, utajua sehemu ya kuwepo na sehemu ya kutokuwepo, utajua aina ya maombi ya kuomba na ya kutoomba, utajua mtu wa kusimama naye na wa kutosimama naye, utajua vitu vya kuangalia kwenye mtandao na visivyotakiwa kuangalia, utajua namna hata amen ya kuruhusu hofu ipi, hofu ya Mungu au hofu ya kifo au hofu ya magonjwa au hofu ipi. Utajua. Ufahamu utakupa kujua ya kwamba hii hofu sio ya Mungu. Kama sio ya Mungu, maana yake nikiipa nafasi nimempa ibilisi nafasi. Anasema kama anavyosema, hatukupokea roho ya uoga bali ya kutiwa nguvu. Ukishafahamu hata ni hofu ipi inatakiwa utembee nayo, basi ule ufahamu utamnyima adui nafasi kwenye mipaka maisha yako. Sema amen. Sema haleluya. Kabla ya kuharibu maisha, watu washirikina wanatuma hofu, na hofu inapokuwepo inafungua mlango wa makombora wanayokuwa nayo. Hofu ya kuibiwa, hofu ya kufa, hofu ya kutolewa, hofu ya kutonyanyuka. Hofu yoyote unayotembea nayo isiyo ya kimungu inamfungulia nafasi ibilisi ya kukushambulia sasa. Kwa sababu sheria za ulimwengu wa roho zinasema hivi katika Ayubu 3:25, akiogopacho mtu ndicho kitakachomjilia. Kwa ni vizuri kujengeka kiimani katika maeneo ambayo adui anakutia hofu, usimame sawasawa na neno la Mungu ambalo linasema usiogope. Kutoogopa sio kiburi, kutoogopa ni kujua hali ambayo uko nayo. Unanielewa ninachokisema? Sema amen. Kama nyoka anakuja kuuma mguu na unajua umevaa buti ambayo meno ya nyoka hayawezi kupenya, sema amina. Atakapokita kwenye ile buti, wewe huwezi ukaogopa, maana unajua nini kilicho ndani ya lile buti. Ni kweli watu ambao wanatuzuru wana madhara, lakini tunapojua kinga ya Mungu wetu kupitia neno lake, tunaweza tukawa na imani isiyotikiswa. Unanielewa ninachokisema? Sema amina, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nguvu haitakiwi iwe kidogo. Ukisoma Mithali 24 mstari wa 10 anasema anayezimia siku ya tabu nguvu zake ni chache. Nguvu inatakiwa iwe nyingi kiasi kwamba adui asipate nafasi kabisa zaidi ya tishwe. Angalia Zaburi 66. Twende haraka hapo. Zaburi 66. Adui yetu ana tabia nzuri mbili. Adui yetu ana tabia nzuri mbili. Ni mvumilivu, lakini pia ana bidii. Kitu ambacho wapendwa wengi wanakosa uvumilivu na wanakosa bidii. Maadui wote kuanzia shetani mpaka wachawi ni wavumilivu na wana bidii. Sasa nikwambie, kati ya vitu vitakavyoongeza nguvu zako za kiroho Sema amina. Ni kuwa mvumilivu na ni kuwa na bidii. Bidii ya kujifunza, bidii ya kuomba, kuvumilia ibada, kuvumilia maombi. Unisikilize hapo. Twende Zaburi 66 mstari wa 3. Zaburi 66 mstari wa 3 anasema, mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Sema kwa ajili ya wingi. Tutamke wote, kwa ajili ya wingi. Tena kwa ajili ya wingi. Ndio maana unapoanza vita vya kiroho usikate tamaa. Utaanza ni kama adui amekushinda kabisa. Lakini ile nguvu unapokuwa katika imani inaongezeka. Itafika hatua itakuwa nyingi kiasi kwamba yule adui yako atatiishwa chini ya kile unachotaka. Maybe unataka aondoke, unataka afe, unataka yeye akamatwe, unataka afichuliwe, unataka mambo yake aliyokuwa anafanya kwako ni yamgeukie yeye, mashimo. Chochote ulichokuwa unamsemesha Mungu kitakuja baada ya nguvu kuongezeka. Kuna uhusiano wa Mungu kujibu maombi na kiasi cha nguvu ulionayo. Narudia tena, usiseme tu Mungu atakujibu maombi, hakikisha nguvu yako imefika kiwango cha maombi yale kujibiwa. Kwa mfano, kuna mtu alitembea juu ya maji Bukoba, anasema anatembea kama Yesu, akazama akafa, kwa sababu kiwango cha yeye kujibiwa yale maombi hakuwa na nguvu ile aliyokuwa nayo Yesu. Unajua wangapi wanajua Yesu alikuwa kawaida kabisa kama mwanadamu, lakini alipofunga siku 40, Yohana 3 anasema Yesu, he was anointed without measure, alitiwa mafuta pasipo kipimo. Ndio maana alikuwa na uwezo hata wa kutembea juu ya maji. Maana yake alikuwa na uwezo hata wa kupotea akaonekana sehemu nyingine, kama ambavyo watu walimuona wakasema ni mzimu anatembea juu ya maji. Alitiwa roho pasipo kipimo. Wewe hapo ulipo una kipimo. Ndio maana Waefeso 3:20 anasema ashukuriwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza. Hata hapo unawaza Mungu afanye hivi, Mungu atende hivi, yani Mungu anifanyie hivi. Okay, unawaza, those are good thoughts. Those are good thoughts. Unapowaza kwa habari ya Mungu, hayo ni mawazo mazuri. But let me tell you, itatokana na kiwango. Anasema kwa kadri, ile Waefeso 3:20 anasema kwa kadri, according to the measure, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Narudia tena, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Okay, nasikia nguvu za Mungu hapa. Kwa sababu muda umeenda, ngoja nifafanue haraka. So kuna uhusiano wa maombi kujibiwa na nguvu inayofanya kazi ndani yako. So hapa tunalifaa, anasema kwa kadi ya wingi wa nguvu. Kumbuka wakati Petro wanaomba katika ile Mathayo 17:21-22, walimwombea mtu hakupona, mpaka yule mtu aliyekuwa na mgonjwa akamwambia, Bwana wangu Yesu, wanafunzi wako wamemwombea huyu hajapona. Yesu akamwambia, namna hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Yesu akamnyanyua yule mtu mwenye kifafa, akawa amenani. Wanafunzi wanaenda kumuuliza, imekuweje wewe umeweza? Kama Mkristo unapoingia hatua yoyote ile, iwe ni hatua ya kufunga, iwe ni hatua ya ukombozi, iwe ni hatua ya semina, iwe ni hatua ya mkutano. Kwa nini wakati mwingine tunaweka mkutano tunasema siku 3, 5? Mwakasege anakuja anasema siku 5 Mwanza au siku 7. Unajiuliza kwa nini anaweka hizo siku zote? Kuna kitu gani anatafuta huyo Mwakasege?
Wewe unaweza kuhudhuria siku hii moja, hujajua Mungu package aliyompa itakamilika pale ambapo zile siku zimekamilika. Kwa mfano, nguvu ya kumfanya Naaman atokwe kabisa na ukoma, mikono yake iwe kama mtoto mchanga, anasema katika ile Wafalme wa Pili 5, ilikuwa yeye kujichovya mara 7. Kwa nini mara 7? Kwa sababu kadri alivyokuwa anatekeleza lile agizo la kimungu, nguvu iliongezeka kufikia lengo la yeye kujibiwa. Nguvu iliongezeka kufikia lengo la yeye kujibiwa. Ndio maana mapepo ya kuchelewa ibada yatakufanya ukose nguvu ambayo iliandaliwa tangu mwanzo. Yaani tukisema ibada ni saa fulani, hata kama unamuona ni ngurumo anaongoza nabii hajafika, ina maana sana wewe kuwepo tangu saa la kwanza. Kwa sababu kila muda ambao unakuwepo kwenye uwepo wa Mungu, kuna nguvu Mungu anaiongeza mpaka lengo la ile siku litimie juu ya maisha yako. Sijui kama unanielewa ninachosema. Mwambie mwenzako upate utulivu zaidi. So, kwa nini nguvu iongezeke? Kwa sababu anasema katika Zaburi 66:3, kwa wingi wa nguvu, sio tu kwa nguvu, nisikilize, sio tu kwa nguvu, kwa wingi wa nguvu. Sio tu kwa nguvu, kwa wingi wa nguvu. Mungu anajua una maadui, anasema maadui watatiishwa chini kwa wingi wa nguvu. Leo nilikuwa mjini, nilikuwa narekebisha gari. Nikawa na mawasiliano ulimwengu wa roho. Nikawa na mawasiliano ulimwengu wa roho, nguvu ikawa imekuwa nyingi sana. Sana. Asante yule mtu alinitafutia gari nyingine nikakaa ndani, maana watu walikuwa wananishangaa, machozi tu yanatoka kule garage. Nguvu ilikuwa nyingi kwa sababu nimeendelea kuomba ndani na kuomba na kuomba na kuomba. Nguvu ilipoongezeka kuna kitu kikawa kimefunguka. Kile kitu kisingefunguka mpaka nguvu ile imefikia hatua ile. Aha, okay, niseme hivi. Umewahi kuona unachoma mawe, kuna level ya joto ya moto ikifika lile jiwe linafanyaje? Linapasuka. Lakini sio kwamba umewasha tu hapo hapo mkaa basi unasema mbona alipasuki, mbona alipasuki. Lipe muda. Na wewe nakupa hekima leo, yape muda mambo ya Mungu. Usio unakata tamaa mapema. Sio, umeelewa? Tunaona huyu anachoma mawe. Sawa? Anachoma nini? Mawe. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe litapasuka pale pale? Hapana, lipe muda. Nguvu ile ya moto inapoongezeka, unashangaa lenyewe linapasua pasipo nyundo. Si ni kweli? Ndivyo ilivyo mambo ya kiroho. Ndio maana kati ya vitu ambavyo shetani anashambulia, Luka 18 naongea inasema, tena imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Kati ya vitu ambavyo shetani anajua hata ukienda mbele za Mungu utarudi pasipo ushindi, ukiwa na tabia ya kukata tamaa, yani ukiwa na viporo vya kiroho, ukiwa una incomplete, huwa humalizi assignment ambazo Mungu amekupa. Mungu anatamani ujue kabisa process za ulimwengu wa roho zipo hivyo kama ambavyo ulimwengu wa mwili upo. Kama tu mti wenyewe ukiupa mti ongezeka nguvu hata ya kuweza kubeba vitu vikubwa, kwa sababu umeongezeka nguvu katika ukuaji. Kwa nguvu yako pia inakuwa, kwa sababu naturally ulimwengu huu ni wa kukuza. Hasa kitu kinapokuwa katika system yake kinakuzwa. Unanielewa ninachosema? Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Natamani ujue mwezi huu umekaeje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu ni mwezi wa wingi wa nguvu za Mungu. So utakaeje? Utaangalia maagizo ambayo yanakuongeza katika hiyo nguvu mpaka mambo fulani yatimie. Gari yetu ya kwanza nakumbuka tuliichukua kwa namna hii. Tuliomba na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Niko hapa.
Akasema mbona watu wanaponunua magari hawaombagi hivyo? Nikasema mimi Bwana ameniambia hii, hata gari likiharibika nitakuwa napata gari nyingine. Nguvu hii lazima ifike hatua itakapotutimia. Tuliomba zaidi ya masaa 4 ya kwanza, tukaingia masaa 4 ya pili, maana gari ilikuwa inazuiwa kule, sijui wanasema nini, sijui nini, vitu havieleweki. Lakini nikasema maombi haya tunayoomba sio tu kwa ajili ya gari lije, ni maombi ambayo Roho wa Mungu alikuwa ametuongoza kwa ajili ya uwezo wa nguvu ambayo utafungulia baraka ya magari mpaka mimi naondoka duniani. Aha, hujaelewa ninachokisema. Kuna nguvu ikija haikuachi. Lakini hiyo nguvu ambayo mara nyingi haikuachi itahitaji wewe uwe mvumilivu kama Yesu alivyokaa siku 40 mpaka ile nguvu imekamilika, mpaka shetani anakuja kumjaribu anashindwa kila jaribu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo neema inatokana na uvumilivu na bidii. Na ili uwe mvumilivu lazima ujue mchakato unaendaje. Huwezi ukavumilia kitu ambacho hujui kinapatikaneje. Kama mtu yuko kwenye mgodi anataka mawe, anajua kabisa yale mawe yanapatikaneje. Hata kama amechimba mpaka anaenda kule ni kama anatengeneza handaki, hawezi kukata tamaa, maana anajua watu huwa wanapateje madini. Kama hajui anaweza akachimba kidogo, kumbe madini ndio yako pale, anaishia hapo akifikiri madini hamna, kumbe angeendelea angekuwa ana ufahamu ambao unampa uvumilivu. Kwa unapokuwa na ufahamu wa kiroho unaokupa uvumilivu katika mambo ambayo Mungu amekuagiza ili upate ushindi fulani, huwezi ukashindwa kwenye vita. Kwa sababu ule uvumilivu ambao unakuwa nao ni imani iliyokomaa. Mtu mvumilivu manake imani yake imekomaa. Imani iliyokomaa sio tu inaamini, inaamini kitu ambacho inaelewa. Sio unanielewa ninachokisema? Mtu ambaye amekomaa mpaka akawa mvumilivu katika imani, maana yake anaamini kitu ambacho anakielewa. Hujanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Vijana wangu walikuwa wananiambia, kwa nini watu naomba mpaka unasema mpaka sasa ni basi, sasa hivi iko sawa. Nawaambia kwa sababu najua mchakato. Mchakato wa kuongozwa na Roho, hata kama mwili umechoka, mimi kuchoka kwangu sio mwisho wa maombi. Mimi kujisikia vibaya kwenye maombi sio mwisho wa maombi. Kusikia hofu ya adui wakati naomba sio mwisho wangu wa maombi. Kusikia kelele za adui kwamba hey, amefanya hili lingine sio mwisho wa maombi. Mwisho wa maombi unatokana na ufahamu nilio nao kwamba wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho anapokuongoza, maana yake anaposema wana wa Mungu haongelei tu kuokoka. Mwana wa Mungu ni tofauti na mtoto wa Mungu. Mwana wa Mungu manake ni mtoto anayetembea kwenye mamlaka ya baba yake, anatembea kwenye authority of his father. Ukisikia mwana ni tofauti, a child is quite different from a son. Ukisikia mwana akisema hawa wanaongozwa, Warumi 8:14, wanaongozwa na Roho. Ukikuta we ni ngumu kuongozwa, ujue huna imani iliyokomaa. Maana mtu aliye tayari kuongozwa, maana yake anajua hatua mpaka hatua. Kwa anaenda utukufu hata utukufu mpaka amefikia lengo, mpaka kwenye kima cha Kristo, mpaka kwenye mapana na marefu yanayohitajika. Kama tu mtu ambavyo anachimba shimo, sema amina, anajua kabisa ameagizwa atalipwa 200,000, lakini futi ziwe labda 5 au 12. Vyovyote vile atahakikisha zile futi 12 zimefikiwa. Akifikia ile futi 12 anajua 200,000 yake anayo. Kwa ndivyo ilivyo na wewe, jibu lako unalo. Kama nguvu itaongezeka kiasi ikawa inaitwa nguvu nyingi, kwa wingi wa nguvu utawashinda maadui. Adui yoyote yule ukiwa na nguvu nyingi lazima atiishwe chini yako. Haijalishi ni nani, haijalishi ametengeneza madhabahu ipi, haijalishi anatumia uchawi upi. Kwa wingi wa nguvu, maandiko yanasema adui watatiishwa chini. So uwe kwenye hali ya kuongozwa ili ufikie nguvu nyingi. Sio tu uwe na nguvu, mimi na nguvu, Hazitoshi. Kwa sababu kuna watu ambao wamekomaa kivita, hawatahitaji nguvu uliyoizoea ili washinde na watiishe chini yako. Wamefanya uchawi kwa kubobea. Hata Biblia inajua katika Isaya 47:9 anasema yule mtu amejionyesha kwamba yeye ni yeye mwenyewe, ni bibi milele, ameuona uchawi. Anasema anajiamini kiasi kwamba anafanya uchawi na manuva mpaka anasema hakuna mtu amwona. No one sees him or her. Kwa anasema ijapokuwa uganga wako na uchawi wako ni mwingi mno, anafahamu Mungu. Capri vasusu habaramate savola maindo suta naira. Okay, so unapokuwa tayari kuongozwa, manake imani yako sio tu inaamini, inaelewa inachoamini. Kwa hiyo ni imani iliyokomaa. Unaandika, ukiona unakuwa mbishi, na mimi najua, unajua na mimi na ratiba yangu, ujue imani yako inaamini ila haielewi. Na Mungu amesisitiza sio tu kuamini, anasema mjue sana Mungu. Manake mwelewe Mungu unayemwamini. Kwa sababu ukikosa maarifa utafikiri unaamini, kumbe unakosea. Kama wakina Petro walikuwa wanaamini kukemea mapepo, ila walikuwa hawaelewi kuna mapepo mengine hayatoki ila kwa kuomba na kufunga. Kwa hawakuwa wavumilivu kufunga. Wakati Yesu anafunga wao wanakimbia. Mpaka Mafarisayo wanasema, Bwana, mbona hao wanakula wakati wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga? Na hiyo walipokomaa kiroho, alipoambia kaeni mtapokea nguvu, walikuwa tayari kufunga zile siku 40 kabla ya Pentekoste. Walikuwa hawaliwali, walikuwa wanafunga. Nini kilichowapa mchakato wa kukaa kwenye maombi? Ni kwa sababu imani yao ilianza kukomaa. Imani ikikomaa inaanza kukupa ufahamu, unaanza kuelewa unachokiamini, kwamba kile unachokiamini kinahitaji nini. Sema Yesu nisaidie. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Monfaito zoko vashataraba. Preido vato zati beri boroma shadaraba. Endo brape, endo brape, endo brape. Ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. Ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. Ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. Kuna watu ambao hata wasipoenda redioni, hata wasipoenda wapi, utawafahamu tu kwa sababu ya wingi wa nguvu. Watu wengi walikuwa wanamsema vibaya yule baba nani, baba mfalme, sijui baba Goji. Lakini yule mtu alikuwa na nguvu. Yule mtu alikuwa na nguvu. Sijui ni za Mungu au ni za nani, alikuwa na nguvu. Alikuwa na nguvu. Sema amen. Sema amina. Kwa nini alikuwa na nguvu? Ibada zake zilikuwa zinaanza saa 3 katikati ya wiki kama leo, wanaanza saa 3 asubuhi, wanamaliza saa 12 jioni. Na huo muda wote wanaomba. Aidha wanamuomba Mungu aliye hai au sijui watu wanaamini ni madudu, sijui. Lakini walikuwa wanaomba. Nini kilikuwa kinatokea? Kwa nini kanisa hili linapingwa vita? Kwa sababu ya muda mnaoomba. Ndio maana huwa namwambia Ngurumo, endeleeni kuomba. Mnapeleka vyombo, endeleeni kuomba. Mnawapigia watu simu, endeleeni kuomba. Katika kila kitu mnachokifanya, endeleeni kuomba. Kwa nini waendelee kuomba? Kuna nini waendelee kuomba? Kwa sababu moja tu, kwamba kadi unavyoomba kwa imani, ukijua katika yale maombi unaongozwa na Roho, utakaa mkao ambao uvumilivu hautachukuliwa na uzembe wala uvivu, wala hautachukuliwa na simu kwamba yule baba, yule simu, nimepigiwa simu baba. Unajua baba simu, sasa inabidi niondoke maombi. Hapana. Awe ni mheshimiwa wako, awe ni mzazi wako, awe sijui nani, hata kuondoa ukijua kabisa yale maombi yanakuchukua kwenye nguvu ambayo ikifikia hatua fulani lazima ujibiwe.
Kwa sababu kwa nini uendelee kuhangaika na maisha ambayo mchakato wake unafahamika? Ndio maana chochote kinachozaa nguvu shetani anakizima. Yale maombi mlikuwa mnaomba asubuhi, mchana, asubuhi, jioni, sijui na usiku, yalizimikaje? Kwa nini yalizimika? Chochote ambacho kinaongeza nguvu, wale wafanyakazi waliokuwa wanakuja asubuhi, kwa nini waliacha? Chochote kinachoongeza nguvu shetani anakizima la. Asipokizima ujue wanaokiendesha wana nguvu kuliko shetani. Pokea neema, Mungu anakupa mchakato mwezi huu. Hautazimwa na adui kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema haleluya. Kwa imani iliyokomaa ni imani inayoamini katika uelewa. So unaanza kuelewa kwamba okay, ninachokiamini kinahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Wakati mke wangu anapika, sijui ni binzari ni nini, sijui ni nini ile, nilifurahi, nikaenda jikoni kumsaidia. Nilipokuta inachukua muda, hapana, sikungoja hatua zingine. Nikachukua baadhi ya wali nikala, nikashiba, nikanywa maji. Akanikuta nimelala kwenye kochi. Vipi? Nikamwambia yani mimi mambo hayo, sijui uchanganye hiki, sijui nini. Mimi siwezi. Akasema wewe umekosa, sasa umeshashiba wali tu. Umekosa ile ambayo nilikuwa nimekuandalia. Na kweli walikula tu watoto, mimi nikakosa kile kitu kwa sababu sikuwa mvumilivu. Na kwa nini nilikosa uvumilivu? Nilikuwa naamini kwamba anapika binzari, lakini sikuamini mchakato wa kupika ile binzari, so nikakosa uvumilivu. Unapokuwa unamwamini Mungu atafanya kitu, lakini huamini katika uelewa, hautakuwa mvumilivu. Umenielewa ninachokisema? Umenielewa ninachokisema? Umenielewa ninachokisema? Tuna muda mfupi sana jioni ya leo kwa sababu mambo ni mengi. Sikia, agizo la leo ni kwamba Mungu anakuingiza kwenye mchakato kwa ajili ya wingi wa nguvu. Lakini unahitaji imani yako ikomae kiasi cha wewe kuamini. Imani ambayo ipo katika Waebrania 6:12 anasema walidhirithi ahadi za Mungu kwa njia ya imani na uvumilivu. Imani na uvumilivu. Kwa imani inapokuwa na uvumilivu, maana yake ni imani inayojua mchakato, inajua process. Kwa sababu mbinguni hawaangalii sura. Umenisikia? Niangalie huku rafiki. Mbinguni hawaangalii nini? Kwamba huyu sura yake ni mwaka, haya yule ni mwamba. Hawaangalii sura. Mbinguni wanaangalia level ya sadaka. Siongelei sadaka 10,000 au 2,000. Level ya sacrifice. Namna unavyojitoa kufuata maagizo ndio wanakuangalia. Heshima yako mbinguni ni namna ambavyo unajitoa kufuata maagizo. Kwa mfano, wakati Danieli wanamkamata, wanamuingiza kwenye tundu la simba, nguvu ilikuwa haijafika ya kumfanya wale wanaomkamata waanguke huko na huko kama walioenda kumkamata Yesu. Kwa ilibidi aendelee kukaa kwenye mchakato mpaka ile nguvu imefika. Unaona wale simba wanafungwa vinywa, mwanaume anatembea mure, maana nguvu tayari ambayo alikuwa anaomba wakati wamemkataza kuomba imeshatimia. Unanielewa ninachosema? Wakati mwingine hutaona immediate Mungu akikutetea, ila endelea kufanya maagizo aliyokupa, kwa sababu ile nguvu iko njiani kuwa nyingi, iko kwenye mchakato wa kuongezeka. Sijui kama unanielewa ninachosema. Kiasi kwamba wale maadui wanaokutesa, kama alivyowaambia Wamisri, Waisraeli, Wamisri mliowaona mtawaona tena. Lakini walikuwa wanawaona, walikuwa wanawafukuza, walikuwa kwenye hali ya kuvurugwa na Wamisri. Mungu anawaambia subirini, kuna nguvu kubwa kuliko ile iliyowatetea kwanza. Kuna nguvu kubwa kuliko ile ambayo imewapigania kwanza. Endeleeni kukaa kwenye agizo langu, msiogope. Anasema waambie Wanaisraeli kwa nini wananililia mimi? Wasonge nini? Mbele. Kusonga mbele kwenye maagizo ya Mungu, Kwa sababu hicho kinachokutesa anasema hautakiona tena kama utakaa kwa uvumilivu. Kama utakaa kwa uvumilivu, hata kama adui ni kama amekuweza au ni kama kabisa hiyo hali haiondoki, anasema ukae kwa uvumilivu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu waliokomaa. Imani yako itaanza kuvumilia, au utakuwa mtu wa kukimbia kimbia na kuongea maneno kwamba nimeombewa, naona ewe. Sema amen. So kwa wingi wa nguvu. Narudia tena, kwa wingi wa nguvu. Tena, kwa wingi wa nguvu. Tena, tena, tena. Zamani nilikuwa na tabiri kabla ya 2014, nilikuwa na tabiri kwa kunena kwa lugha, ndio nakuja utabiri. Umewahi kuona watu wanavyotabiri? Asema Bwana. Lakini Bwana kanambia nguvu itaongezeka, omba omba, akanipa mchakato. Zaidi ya siku 5 ninaomba, kuanzia usiku natokezea mchana. Siku ya mwisho ya 5 nikaomba kuanzia usiku wa manane. Ilikuwa saa 8 mpaka ikafika saa 10. Bwana kanambia sasa nguvu ya kuanza kuona vitu imeshakamilika. Nilijua utane. Nimeingia, ilikuwa kongamano Uyole Mbeya. Nimeingia namwangalia mtu hivi, naona vitu kabisa. Nikaanza kuvisema, nafikiri utani, ananiambia ni kweli, iko hivyo. Na hiki ndio, yes, hiki hiki hiki, okay, nikajua nimeapa. Tangu wakati ule ile neema haijaniacha mpaka leo. Kwa sababu uzuri wa nguvu ikikamilika inafungua mlango ambao hapana mtu anayeweza kufunga. Kama ni mlango wa ushindi, kama ni mlango wa mafanikio, kama ni mlango wa hekima fulani, kama ni mlango wa kitu fulani kizuri, hakuna mtu anaweza kufunga. Kwa uwe mvumilivu mpaka ile neema ije ilete wingi ambao utafungua mlango sawa sawa na Ufunuo 3:8, anasema yule simba wa kabila la Yuda afunguae wala hapana awezaye kufunga, na afungae wala hapana awezaye kufungua. Shida tunakosa uvumilivu, na kwa sababu makanisa yetu hatuna muda mwingi kama zamani. Zamani wakina Paulo, mimi nahubiri risali moja au mawili, Paulo alikuwa anahubiri masaa 17. Wangapi wanakumbuka yule Eutiko kule Matendo mpaka alianguka orofani kwa sababu ya usingizi? Maana wanasema Paulo alihubiri masaa 17. Alianza jioni kama hii, usiku wote akaendelea. Yule jamaa akaanguka orofani masaa 17. Wakati huu hatuna muda mwingi sana wa kukaa na Mungu. Unapopata muda wa kukaa na Mungu usichelewe. Imagine hiyo hiyo saa 10 unachelewa tena. Unataka tu nabii aje, oh ninavizia muda wa nabii. Sikiliza, kama ibada imeambiwa muda fulani, kaa kwenye masaa ya ule muda. Kaa kwenye masaa ya ule muda. Hata kiongozi akiwa anapotezea muda, mwambie usinipotezee. Hakikisha unaenda na mwongozo wa Roho wa Mungu hatua kwa hatua, kwa sababu kila muda Mungu anaokupa una package ya nguvu kukamilika ili kuleta jibu fulani. Narudia tena, sema amina, sema haleluya. Kwa kama tunaenda Nyanguge tukisema siku 3 au 4, zile siku kama utahudhuria, manake jitahidi kujua kila siku ina package yake ya wewe kuongezeka hatua fulani ili majibu yaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukisema mwezi huu labda tutakuwa na maombi ya kufunga, unasema oh, yatakuwa siku ngapi? Labda tunasema siku 14 au siku 21 au siku 7. Siku zozote ambazo Mungu atatupa, usiseme mimi katika siku 7 nitafunga siku 2. Hakuna ujanja kwenye dozi. Amen. Si umeona ile dozi ya malaria? Wakisema mara 3 siku 12, sijui mara 3 siku ngapi, itakamilika ile nguvu mpaka kuondoa vile vidudu ukikamilisha ule mzunguko. Ndio mfumo ulivyo. Lakini watu kwenye mambo ya kiroho hawataki kufahamu hivyo.
Sema amen. Nyanyua mkono wako juu. Mungu wangu sana unanitosha. Mungu wangu